Uje uniue. Sasa mimi ukiniua utapata faida gani? Wakati kwani si wako wengine wanaendelea kusema? Ni ujinga. Mtu unafunga safari eti ukaenda kauue mtu. Angalia aliyokamatwa Kenya hapo. Majinga jinga tu amekutwa na hela sana, hela yanazo kwenye gari. Milioni 200 sina ngapi. Hebu angalia. Na waliokamatwa wamekamatwa pale. Kumbe Abduli ana nyumba pale. Ana nyumba pale Kenya. Amenunua nyumba kwa ajili ya kuweka watu wa kuua watu. Mama yake anasemwa. Si mmekisikia kile kisa? Sijui nani alikuwepo Discord katika hapa. Kuna aliyekuwepo Discord wakati tunahadisiwa na yule Mkenya?
Sikuwepo. Yaani wanavyoharibu jamani kodi zetu nyie jamani.
Nani alikuwepo? Yaani yule Mkenya anasema kataja mpaka mtaa nini, nimwambie yule nani sijui maboi rekodini hii kitu. Discord ndio tatizo lake. Nilikuwa Discord. Nasikia amewapangishia nyumba wale wanakaa pale. Na mmoja ana duka kabisa sijui la vifaa vya magari. Wanaishi pale kabisa hao washenzi wote kumuua huyo Msabaa. Na katumia nguvu. Fanyeni mazoezi jamani. Hii mambo ya kujiachia tu kula manyama ya mangozi haya, una tumbo kubwa unakufa na kifo kiko karibu. Yule jamaa kapalangana kwenye gari. Nasikia walikuwa maana kule kwenye nchi za kule huwezi kuchukua bastora ala bunduki. Wakikukamata Wakenya wanakuua. Walikuwa na sindano za kumchoma ili afe za sumu. Nasikia kagombana kweli kweli, kila wakitaka anavunja. Kilichomsaidia katumia nguvu kushika ile nini. Walikuwa na gari ya automatic. Alikuwa analishika ile ligia anarudisha reverse. Hiyo ndio imemsaidia. Kila wakipalangana wanasaidiana driver na yeye anashika ile kirungu kurudisha reverse. Umeona? Ile ndio imechukua muda, ndio mabodaboda wakaona. Mabodaboda wakamaliza biashara. Polisi wakaja wakabeba mtu na mapesa chungu mzima na masindano aliyokuwa anataka kuulia. Yaani na Wakenya wakiwaachia hao na wenyewe Makenya atakuwa ni mabumunda. Ua kabisa wale. Piga ua kabisa mashenzi. Yaani serikali imeshakuwa ni serikali ya majambazi. Yanang'ang'ana kutuzimisha sisi wakati yao ndio majambazi. Ni wajambazi. Sasa hivi kwa mfano ukiniua mimi bado watu wako milioni 50 wapo. Ukimuua mge wanabaki milioni 40. Yaani uamalizi. Uamalizi, wengine wanazaliwa leo. Uamalizi. Yaani serikali ya kijinga kabisa. Ili baadaye tu itibu tatizo, inaongeza tatizo. Sasa angalia kama Limsigwa leo lilikuwa linaongea upuuzi gani lile Limsigwa. Hivi ukiwa nalo karibu lile usunalitandika vibao lile. Eti kwa mujibu wa katiba nchi imehili ya kidemokrasi, uchaguzi ulikuwa huru na haki. Yaani mimi yule namfumua kabisa. Yaani namfumua ngumi kabisa nikafe anapoongea upumbavu ule. Watu tumeona kula zinachomwa. Tumeona mtu anaendesha gari anaiba kula. Unasema uchaguzi wa huru na haki. Unaona watu wameuliwa wote vile, alafu unatuambia rais kapatikana kwa 98%. Are you serious? Nani anampenda huyo rais? Anayempenda nani? Mpaka unasema amepata 98%. Wazungu wanacheka, bunge la Marekani walicheka. Obama alishangaa mpaka akaifanya speech, anasema hebu shangaa. Kuna nchi huko eti na mshindi kapatikana 98% wakati uchaguzi tumuona watu wanapigana pigana tu. Obama huyo speech yake ya kwanza tu ile alivyomsikia Mama Samia amepita kwa 98%. Hebu angalieni. Wazungu wanacheka. Yaani ile sio nchi saizi. Abduli anajiulia tu watu kama anavyotaka. Na hata wao waliokamatwa kule yumo na Mpemba mmoja yumo. Hao waliokamatwa watatu. Na wachomoki wale. Na sijui nani saizi atakuwa nakubali tena kutumwa tumwa ovyo. Unakumbuka hata yule jamaa yake Abiri walimuua Afrika Kusini. Nasikia yumo na Mwafrika Kusini mmoja yule aliyeuaua katika watatu waliokamatwa. Yule walio kodi kuua Mwafrika Kusini naye nasikia yumo. Ndio waliomuua mwenzake na Abiri. Abiri yule alikuwa anaongea ongea pale. Si aliuliwa Afrika Kusini yule mwenzake. Nasikia na huko Kenya waliomkamata yumo huyo jamaa Afrika Kusini. Yaani li nchi limeshakuwa la kutuletea tungepata na sisi mamafia kama yale ya nani yale.
Yale ya Mexico. Na ndiko tunakoelekea. Mimi nakwambia hii nchi inapozidi hivi, watajitokeza watu kama wa Mexico. Muona Mexico inapopigwa na wahuni tu. Wahuni tu wale wamejiorganize tu. Wana mizinga, wana nini, wana kila kitu. So unatarajia hao wanajeshi wetu wakiona hali inazidi kwenda, si watajitenga wengine? Yaani wanaipeleka nchi kuwa mbaya kweli kweli. Wao wanatengeneza eti kwamba eti Watanzania wote ni waoga, tuwe tunaongea mikwala tu hivi watakimbia. Wakati kuna wengine wanawatengeneza wanakuwa jasiri. Sasa hivi ukiwasikiliza watu kwenye mitandao, watu wanaongea kijasiri kwa vifo hivi vya watu wa Tanzania wanaouliwa uliwa ovyo. CCM ingejiangalia hivi, mbona tunaua sana na ndio wanazidi kujitokeza. Leo wakina Mlilo, hebu angalia Mlilo leo linaongea kama lijinga tu. Wewe unaambiwa Mafere yuko wapi, unaanza kusema Mbaraka mwenye shehe, Mbaraka mwenye shehe anahusiana nini na Mlilo? Nani huyo Mafere? Natuletea Mbaraka mwenye shehe. Sema kwamba Mafere wameenda wamempiga miti. Wekeni wazi, mbona akipigwa wa Chadema wanasema? Mbona wakifanywa wa Chadema wanasema Mafere amepigwa miti na watu wasiojulikana? Semeni. Amejamii, sema hata wafiche waweke neno amejamiiwa, si kujamiiana. Amejamiiana na wasiojulikana. Wakae wazi. Akifanikana mpinzani wasiojulikana na wenyewe waseme wamejamiiana na watu wasiojulikana. Mbona waseme? Mbona wale wa Kenya wamewafanyia unyama na wakawa wanawatangaza kwenye mitandao, na wenyewe waseme Mafere hajamiiana na wasiojulikana. Ieleweke hivyo basi, wapunguze maneno ya ukali. Yaani imekuwa ni upumbavu kweli kweli. Sasa hivi tukiongea tu wameshusha line, wameshusha, wamepiga nani zetu, wanazishusha tu nani zetu. Wao wanaongea utumbo tu. Kwa mfano Limsigwa linaongea nini? Limsigwa linaongea nini? Yule zungu kasema ndege imechelewa, anaenda kumnyamazisha mtu. Wewe zungu unaongea nini? Hebu angalia serikali gani eti haitaki kukosolewa. Ndege kweli imechelewa, watu wameabiria wamekwama. Mwache mwandishi wa habari aseme. Mwandishi wa habari anaambiwa anafungiwa. Saizi yule zungu, kwanza yule zungu alikuwaga zamani mzuri kweli, saizi kawa chawa. Uchawa wake unaona umemuumbua juzi. Amesema tu taarifa ya ATC, ameambiwa ananyang'anywa leseni. Hebu angalia nchi gani kama hiyo. Alafu sababu anayoisema ya kijinga kabisa. Eti ulitaka abiria 165 wafe. Hivi kweli biashara ndio inafanyagwa hivyo? Kwanza ni aibu. Alitakiwa aseme kwamba iletwe ndege ya ziada. Abiria wamekwama, inakuja ndege nyingine inachukua.
Kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama, sorry.
Na ndio matajiri wanapofanya biashara, ndio inaenda hivyo.
Sorry kaka Sama, sorry kaka Sama. Naomba nipe recap kidogo kwenye issue ya Zungu. Nimeona inatembea sana mtandaoni lakini sijapata yani full story. Unaweza uka ya namjua Zungu lakini hiyo scenario ya ATCL.
Yule zeruzeru kale ka zeruzeru ni zeruzeru tu na yeye. Yaani haya masio kuyaita mazungu, mazeruzeru tu, yote ni machawa, majinga.
Yes.
Lisande Manara si nani, yote ni kuyaita mazeru.
Yeah, nachotaka
Tena yaiteni kitimoto, waiteni kitimoto. Kama wamewadharau wananchi, msiwaite zungu.
yes.
Kuanzia leo hapa kwenye live, mkipanda nikiona mtu anaita zungu na kupiga nyundo, yaiteni vitimoto. Vitimoto ni manguruwe. Wewe unawadharau wananchi, wamekufa wengi, mna support ujinga. Ni manguruwe. Mungu kayapa ngozi yale yote ni manguruwe. Hilo li Maji Manara na kale wote ni nguruwe. Kwa sababu nini? Hawasamini wananchi, wamekuwa machawa. Alitangaza kwamba ATC ilichelewa, abiria walichelewa si masaa si mangapi. Akaandika kwenye vyombo vyake vya habari, hili shirika linazidi si nini kufilisika. Wamemuijia juu wote wakina Msigwa yule. Msigwa anamwambia nini sijui, yani kama anamtukana, kama anamfokea, maana yake kwamba alichofanya sio ungwana, sio ungwana tu.
Kwa hiyo manake kwa hiyo manake nchi yani, kwa hiyo manake nchi anaongea ukweli ni CCM tu, wengine wakiongea wote waongo.
Yaani anayeongea ukweli ni mhujumu uchumi, afai katika jamii. Yeye kasema kweli kweli, abiria wameonyeshwa pale, wamefadhaika, wanalalamika, si lazima wasikilizwe. Eti alivyosema ukweli ameshambuliwa na ameitwa kwenye nani, kwenye kamati ya waandishi wa habari, anaenda kuonywa. Mmemsikia Heche leo?
Ithibati, ithibati inaitwa ithibati.
Heche alipokuwa anahojiwa na mwandishi wa habari, yule mwandishi wa habari alikuja na yeye na maswali magumu, sio amempangia CCM, waulize hivi waulize hivi, kapigwa maswali pale afu yakamgeukia yeye. Nani amesikiliza ile